Ongeza mzigo hapo.
Chips ya pili tena.
Kachumbari sio nyingi, tomato kawaida ya wastani.
Sasa wenzio watakosa sasa.
Watakosa kivipi? Acha kumbavu wako wewe.
Si biashara ndugu yangu. Wewe mbona uko na maneno wewe?
Na wengine wapate.
Yaani mtu akiongea sasa wengine wapate gani?
What we are doing is service.
Umemtoa wapi wewe?
Ah, hapo utamweza mtoto kutoka.
Mbona anaropoka sana da.
Wewe Mbinga atokagi fala wewe, Mbinga kwa wajanja.
Andika andika andika, ukachukua hii chips ya pili.
Chips ya pili. Ndugu mteja, mpaka sasa bili yako inasoma shilingi 5,000. Na wewe hizi zingine zilinde ofisi.
Dogo. Umemtoa wapi wewe?
Bwana Mbinga, anasema Mbinga toki fara.
Mbinga upande wa mama, Mpimbo upande wa baba. Kwa ni ukoto kwa wajanja.
Mbona mnaongea sasa?
Wewe na wewe kula unagubu sana ndugu yangu. Kama umekuja kula kula.
Nakupa kivipi yani?
Tangu hii chips ya pili hata mshikaki haina unakula kavu, lakini unaongea kama umekula kula.
Naomba kuchukua ripoti.
Yaani sasa.
Naomba kuchukua ripoti mpaka sasa tumeuzia wateja wangapi?
Na wewe usijifanye boss.
Okay, sawa.
Sawa. Kuna hesabu wateja wanaokuja, usijifanye boss. Kwanza osha vyombo.
Oye, niongeza kachumbari dogo.
Sasa kama unahudumia mteja mmoja watu wawili, wewe mbona mvivu?
Si uliniambia siri ya biashara ni kuchangamka.
Sasa kuchangamka mteja mmoja tuhudumia watu wawili wakati kule nani nyanya zinaungua, nani viazi vinaungua.
Mwacha weke, mwacha weke. Ana tamaa. Nyinyi mmekula lakini
Wewe ungekula ndugu yangu uondoke. Nani mambo ni mengi unauliza.
naona huruma. Maana kama nimeshiba hivi.
Chips na
Mmeweka mila kwenye chips. Wewe unaweka mila kwenye ubongo wenyewe mna kwenye chips.
ufundi wangu uone na namna yangu nilikuwa napika.
Ah, mambo yako haya.
Na ufundi. Asili pia mimi shangazi yangu anatokea Tanga.
Shilingi ngapi?
Mimi ni Mtanga pia.
Hapo inakuwa angalia hapo kwenye nani na pande gani?
Hesabu yetu ya leo inasoma shilingi 5,000. Umeweza kutumia shilingi 5,000, kwa umeingiza kipato cha shilingi 5,000 kwa ofisi yetu.
5,000.
Kwenye 5,000 huwezi amini faida hapo ni 3,000.
Ah ah.
Ili amini kwamba hizi chips zina hela sana. Na tunapiga sana.
Hebu ngoja.
Sasa mimi kikongo.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Hebu
Akati nakuja hapa, nilifikia hapa moja kwa moja kwa sehemu nyingine nimeenda.
Sijakuelewa.
Akati nakuja hapa kwa sehemu nyingine nilienda au nilifikia hapa moja kwa moja?
sasa unaouliza, yaani unaojimbaya
Sijakuelewa.
Yaani nilikuwa na 5,000 hapa.
yaani unaomuuliza nani?
Yaani ungechagua kimoja, kutoa sauti au kutoa macho.
Nimejambia bili na nilikuwa napiga hesabu kama nikila hizo ngoma mbili hizo inakuwa ni 5,000. Sasa naona basi yote tena hela hapa.
Wewe si ulikuwa unamchekea mkafa hivi.
Ah,
Yaani uone yeye kwa mantiki gani?
hamna kitu haribika sawa.
Ndio yaani Ubdukiba huyu.
Nini?
Bwana ndio Ubdukiba huyu.
Umesikia, usiniletee ublukiba sawa?
Wewe sio huyu Ubdukiba, sisi tumechanganyikiwa.
Sikia.
Mali bila habari.
Hapo umekosea.
Hamna kitu haribika. Hamna
Daktari kwenye mali.
dogo, hamna kitu haribika sawa.
Kwanza tulipe tu bwana, methali nikupe hadi methali na tulipe.
Naomba niondoke na mmoja basi. Mimi ni mtai na kama mitai hapa baba.
Sasa mambo ya kwa mtu unakula hapa alafu hela tunafuata nyumbani kama ni kama tumekuja kucheza tu.
Msiogope. Mimi ni jirani yake DJ Facebook mitai hii hapo kati. Mmoja tu naye tu fresh.
Hebu nenda naye, acha vitabu hapo.
Sasa tuendelee kivipi yani?
Ngoja chukua dogo, acha mambo yako wewe, utazidi kuchelewa hapa au peke yako.
Usalama wangu uko juu yako.
Sawa. No. Umetisha sana. Unapika hilo bro.
Huyu kachelewa tu kwa nani, angekuwa mwanamke. Huu mwaka uisha ameolewa.
Nakupa siri. Katika watu wanaopika daa hapa wewe ni wa 442. Unapika ili. Tena ndo kwa
Umepewa namba, shukuru.
Acha ujinga, nenda acha ujinga ikachukue namba inanisaidia mimi.
Cheki pishi wewe.
Hebu kachukue hela bana.
Cheki.
Hebu bana.
Bye babu heti. Shishi baby. Baadaye. Kwa umri wako kula chips afu huna hela mfukoni. South Africa sikufichwa kubaka.
Dogo, unajua nisikie kwambie.
Hatuwezi kufichana.
Unapokuwa unapiga kelele lazima uwe unaangalia na situation ya mtaa, sawa? Fuatilia historia, ujue ni mtaa gani.
Wewe tutaogopa nini bwana?
Usipende kupayuka payuka, alafu watu kama nyinyi tunaowataka mtaa.
Tutaogopa nini? Tutaogopa nini bwana? Unitishie kipala.
Acha kubavu wako.
Mwenyewe ninacho japo sio hapa.
Niko nje ya muda. Eta 5,000 nikutolee 10,000 hapo chap chap. Mnasema mnadai shilingi ngapi?
Sio kule 5,000.
Haya, hata 5,000 nikutolee 10,000 hapo chap chap. Changamka, niko nje ya muda dogo.
Sasa don't ask about money ever. Usije kuulizia tena kuhusu hela hata siku moja. Akaleta hiyo 10,000.
Hako ni kanini hako?
Bwana kalete hiyo hela bwana.
Haya, subiri dakika mbili hapo, sawa?
Kwanza kwa nini ameweka kitengo cha accountant?
Mungu zilizomo ndani ni nyingi. Hizo kelele ulizopiga hapa zikungata makalio, tusije kutafutana tena.
Una bahati mimi sio mhehe, ningemla hadi huyo mbwa.
Utulie sasa.
Utaona mbwa analiwa dog style.
Dogo, tulia.
Haya sawa.
Usitake niongelee hapa, sawa?
Una ni chips unajua una change. Serious wasema nipe na tomato serious kweli.
Ah. Habari sasa hizi?
Safi za kwako.
Ah, salama, mnaendeleaje?
Ah, wazima.
Ah. Unajua nilikuwa nakaa vizuri hapa, kuna kimbunga fulani kimepita hapo cha kasi na kusi.
Ah, jamani.
Kitaka kileta shida hapa kidogo. Samani, hapa ni kwa Pasco.
Ah, sio hapa.
Hapana, sio hapa. Ah ah.
Ah, umri wa kweli sio umri wa kupotea. Wewe unajua nazunguka tangu asubuhi dadangu.
Kweli pole jamani.
Ah, usifanye hivyo dada. Ah, unasisimua mambo wewe.
Ai, jamani.
Acha wewe, kanini yake kanda kasimama. Sasa hata maji ya kunywa dadangu.
Maji ya kunywa?
Eh, maji ya kunywa.
Basi usijali.
Wewe usifanye hivyo bwana. Unajua jua kali sana hili. Tukianza kushambulia hiyo jua itakuwa shida.
Aya, nakuletea.
Wewe usiniambie. Ah. Kaisha. Ya nini mimi?
Kaka, viatu vyangu.
Tunini yote. Haya ndo mambo yangu mimi. Hivi jamaa dogo, unajua jamaa dogo mnasumbua sana. Unajua nimetoa chips hapa kwa kuheshimu na kwa support sawa. Nilikuwa na uwezo nyumbani nikajisogea kwa ugali kangu, nikashambulia mwenye ghetto. Na sio kwamba kila mtu anayekula chips hapa mtafikiria bwana hali yake ni ya chini. Wote tujikumbushie tumemiss tu mambo haya ya uswahili haya, sawa?
Hem, subiri kwanza wewe kipara si nani? Imekuwaje?
Nadai shilingi ngapi nyinyi? Au mimi nadai shilingi ngapi nyinyi?
5,000 umekula sahani nzima.
Haya, nimeendelea mpaka pale, nimempa shilingi 10,000. Dogo, niletee 5,000 yangu mpaka sasa haeleweki ameingia. Nimeona kwa hoji moja pale ndo kaingia. Sasa sijui ni chumba gani pale. Mimi nikaona nibebe tu mambo haya. Mpaka sasa simuoni.
Hivi Swaiba na nini? Lakini mbona ameendekeza umaraya huyu?
Hebu acha kumbe bwana, naomba hela yangu bwana.
Imekuwaje? Eh?
Yeye na mambo mengi.
Hivi Swaiba na nini jamani?
Bwana, hapo kupoteza muda, sawa.
Baba wa basi baba wa watu mtu anakupa hela.
Nipe 5 yangu niondoke. Wewe bwana acha kumbe kweli bwana.
Pole bana, tusamee ndugu yangu.
Siku nyingine nasikia. Nakupa siri, sawa? Angalia habari ya leo. Utaniona hapa. Fuatilia vyombo vya habari mpumbavu, ujue mimi ni nani.
Sawa. Shida ya kufanya kazi na mtu mwenye familia ndio hii.
Leo kazi ipo,
Hii ndio shida ya kufanya na mtu kazi mwenye familia.
kazi ipo leo.
Hivi wewe Swaiba una nini wewe? Eh?
Swaiba, usimwamini kila mtu.
God have mercy upon us.
Nimeenda kwa yule jamaa, ananiambia nimsubirie nje, nikampatia 10,000, anaingia ndani, naenda ndani eti hawamjui. Serious Swaiba.
Hivi unajua mtu akiniona hapa majirani anaweza akajua kama nakuonea wewe. Hivi unalijua hilo? Hivi unalijua kama anaweza akajua nakuonea wewe?
So, si hili.
Ndio liko kwenye mwili wako sasa. Baba watu wamekuja na dai hela yake, umepewa 10,000 umeingia guest. Unafanya biashara hiyo.
Swaiba, nimeingia gesi saa ngapi Swaiba?
Umeingia guest na amekuona.
Kwa nguvu gani mchana huu mimi unanijua mimi mchana
Wewe unajua mchana cha usiku.
Swaiba, mimi
Hapa yenyewe tunakaa kwa mashaka. Kwa muda wote imesimama kama na nini mnara pembeni.
saa 2 usiku ndo nakuaga ni mbaya. Ukinikuta saa 5 uchomoki. Saa 11 ndo mambo tena yanapanda. Mimi kwa gesi gani? Kila mtu ameingia, nimeingia nyumba ndani na kaiba paka ndala za mdada alikuwa huko huko pale. Ndio nakuta yule dada pa. Yule dada akataa kunitaka, nikamwambia no, nilichofuata hapa ni hela.
Hakutake kwa sura gani?
Hata mimi nikataa kunilamba shingo, nikamwambia no, sio kila mtu ni malaya. Okay, yule jamaa ametuibia kwa namna hiyo, kwa namna hiyo.
Mimi nimekuja kakaja hapa nimempa 5,000.
Yesu wangu. Umempa 5,000 ya nini?
Shilingi yake amekupa hela 10,000 hapo tufanye kazi hapa. Wewe nani kwa hela?
Hela nimempatia, kaingia ndani akapotea. Uone hapo wewe nini?
Hivi Swaiba, nani atakuamini kwa sura yako unavyoiona?
Swaiba, mimi ndo sikuamini. Unampaje 5,000?
Kaja hapa yuko moto anadai wewe umeingia guest na 10,000 yake.
Jesi. Sababu acha utani bwana, acha vichekesho. Mimi waseni mimi kwa muda huu unapenda kunichekesha, sasa hivi sitaki kuchekesha.
Sasa hapa nakuchekesha.
Ninachohitaji ni hela.
Hapa nakuchekesha.
Ninachohitaji ni hela.
Nani anatakiwa dai hela kama sio mimi?
Kufanya kazi ubia na wewe, kukuamini, kuacha wengine, usinione mimi fala, sawa? It is better mimi hapa kama ni ndondi nipige, ni kwanza kama niko agape. Hebu pisha, huu ni uwanja wa ngumi.